Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Wapi sijasikia vigelegele wakina mama? Sijasikia vigelegele wakina mama. Mimi ni Harambee katika viwanja hivi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki, Mheshimiwa John Danielson Pallangyo anaingia katika uwanja.
Na vigelegele leo siku ya baraka, tunayo furaha tele mbunge wetu kufika. Tumonapo hapa mbele wote tunafarijika. Karibu kwetu Kimundo, mpendwa mbunge wetu. Sasa kuna msimamo, huduma ya uhakika. Karibu kwetu Kimundo, mpendwa mbunge wetu. Mpenda maendeleo, shujaa asiyechoka. Kufika Kimundo leo ni furaha na baraka. Sikia chetu kilio ambacho tutatamka. Karibu kwetu Kimundo, mpendwa mbunge wetu.
Nilipofanya ziara pale kwenye chumba cha pale kina mama wanapojifungulia, mama na mtoto, niliona kama sikuridhishwa na kile kitanda. Sasa naahidi hapa mtaleta kitanda cha umeme hapa ambacho hakijaonekana kabisa huku. Hata DMO atakitamani. Lakini DMO ili sio katamani kitanda ambacho nakileta hapa kwenye zahanati ya kijiji, na wewe nitakupa kimoja. Utaamua kukiweka pale pale kwenye hospitali ya wilaya au upeleke kwenye hospitali nyingine yote kwenye jimbo letu. Ndugu zangu, nimekuja kuzindua hii zahanati kuu. Mganga mfawidhi nyumbani kwangu akiwa na BOQ, kuja na bahasha, akiwa na mtendaji kama sijakosea. Tukazungumza pale nyumbani kwangu, wakaniambia wamekwama, akanieleza shida yao, na mimi nikasema jamani, basi maisha ni kufanya kazi na kutumikia watu wa Mungu. Kwa hiyo nikamwambia hiyo kazi nitaifanya, na nilichokifanya sikumpa hela mimi, nilimtuma fundi wangu akaja akafanya kazi kwa juhudi kweli kweli, kafikia mahali ilipokuja kukaguliwa, kaambiwa bado inahitajika fedha kidogo kwa ajili ya kumalizia. Hapo katikati ikawa baraka, nikawa mbunge. Zile fedha za awali nilitoa mfukoni, nilipunguza ugali wa watoto nikazileta hapa. Lakini baadaye nikawa mbunge, kwa hiyo nikachukua lile fungu la mfuko wa jimbo Nikasema pelekeni kwenye ile zahanati ambayo nimejenga. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mungu kwamba ilikuwa hivyo. Lakini haya yote sio kwa nguvu zangu. Yote nasema ni kwa nini? Utukufu wa Bwana wa majeshi. Ndio maana ni muhimu sana mtu unapoombwa kubali tu, kwa sababu mtu akiamua kuja nyumbani kwako, hujui malaika gani amemwamsha akaja kwako. Kwa hiyo nilimpokea Dr. Masawe, tukazungumza, tukakubaliana. Baada ya mimi kuumia kidogo, lakini ikaja ahueni, nikatoa tena fedha sasa kwenye mfuko, sikuendelea kuumia. Na risala nimeiona, nimeisikia na mimi nimeisoma. Naona bado kuna changamoto nyingi. Bado kuna changamoto nyingi, lakini kwa kuwa nimeichukua kwa maandishi, na kwa maandishi bado niko kazini kama mbunge. Tuliambiwa mwisho wetu ni tarehe 14, tushachukua fomu, basi tutakuwa tena sina na mpaka tumalize uchaguzi. Lakini naamini sana watu wa Meru, jimbo limekaa vizuri, na niseme kweli kwamba nawashukuru sana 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 wananchi wa Meru. Tangu mlivyoonyesha imani mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 4 pale Makumira, mmeendelea kuniamini, nimeenda bungeni, naamini mmeendelea kuniombea. Ndio maana hata hizi kazi tunazofanya fanya, kazi ambazo tumezifanya kwa mwaka mmoja, zimeonyesha tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana ya wakati jimbo lilikuwa mpinzani na sasa hivi.
Ya kuweka jiwe la msingi katika maabara yetu hii. Niombe sasa vigelegele vingi kwa ajili yake wakina mama. Vigelegele! Kimundo oye! Kimundo safi! Mheshimiwa mbunge safi! Tunapenda sana mbunge wetu, na niombe sasa baada ya tendo hili la uzinduzi au jiwe la msingi kuwekwa, naamini yale ambayo daktari mkuu amesema.
Nirudie tena kuwashukuru sana sana watu wa Kimundo kwa upendo wenu na kwa imani yenu, kwa mapokezi ambayo mmenipa. Sitawaangusha. Sitawaangusha. Nimesema hakuna barabara, na wahakikishieni barabara itatengenezwa ni. Swala la maji, kazi inaendelea. Nimesema Magufuli ni jembe, amefanya mambo mengi na anaendelea kufanya, pamoja na kutekeleza ilani. Maana hizi barabara, maji, afya, umeme ziko kwenye ilani, lakini Magufuli amekwenda hatua mbele zaidi, akaondoa kero ambayo ilikuwa ishakuwa fedheha. Tulikuwa na shida ya umeme sana nchini. Kuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge, Julius Nyerere Hydroelectric Project inatengenezwa kule Stiegler's Gorge, mradi umeshaanza. Ukimalizika tutakuwa na megawatts 2115 juu ya umeme ambao tunao sasa hivi na ambao tunaendelea kuongeza. Tunaamini kwamba umeme utafika bei tutakapoanza kufanya kazi, lakini pia ni kwamba ndoto yetu ya kufanya Tanzania iwe Tanzania viwanda itafanikiwa. Makofi mengi kwa Dr. Magufuli. Hakuishia hapo, alijua kwamba Air Tanzania imekuwa fedheha, ndio ulikuwa mradi wake wa kwanza kabisa kutekeleza. Hakungojea hata kwenda bungeni, akasema kwa hii fedheha heri lawama. Akaamua kununua ndege. Sasa Air Tanzania tunazo ndege 8 zinaruka kama nzige, moja ikiruka inakwenda Mtwara, nyingine Kilimanjaro, nyingine Mwanza, nyingine Lusaka, mpaka Mumbai tunakwenda siku hizi. Nani kama Magufuli?
Mheshimiwa mbunge wenu anawapenda sana watu wa Ngwarisambu. Lakini Mheshimiwa mbunge, pia nikushukuru kwa miundombinu ya barabara. Umejitahidi sana kuweka miundombinu ya barabara. Barabara zetu ziliharibiwa na mvua, lakini kwa uwezo wako na uzalendo wako kwa watu wa Meru umeanza kuzitengeneza barabara.
Na mimi ni waahidi watu wa Ngwarisambu, hii barabara mnayoilalamikia, kwa kuwa mimi ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi na ndiye msimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, niwaambie tutaitengeneza kabla hatujakwenda kwenye uchaguzi. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni watu wote waende kila mahali wanapotakiwa kwenda, wakiwa wanakwenda kwa amani bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Na tunaamini barabara ni miundombinu rafiki ya kumfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nakushukuru sana kwa kazi hizi ambazo umekuwa ukizifanya.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.